Kabla ya hapo hawakuwa na namna au mpangilio wa kusali? Ni Charles Joseph wa Mbagala. Lakini pia mwingine anasema inasemekana kusali saa 9 alasiri au usiku ni muda mzuri. Je, kuna ukweli wowote? Lakini pia nikitazama ujumbe wake hapa, huyu anasema haya, nashukuru sana kwa maoni yako Mwalimu Majaliwa kutoka Mwanza, anasema nimebarikiwa sana, Mungu awabariki. Haya, asante sana. Lakini pia mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Hongera sana padri kwa mafundisho mazuri. Haya, asante. Lakini pia huyu hapa anasema kuna muda sahihi wa kusali au muda wote ninaweza kusali? Haya basi, hizi ndizo ambazo nimezipokea hadi muda huu. Karibu sana baba kwa ufafanuzi.
Asante mtangazaji wetu. Tumshukuru pia msikilizaji aliyeambatana nasi katika kipindi chetu cha Katekisimu, na anaendelea kutuma ujumbe. Tuseme asante na kuendelea kukaribisha ushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki. Tuanze na ndugu yetu ambaye anasema katika hali ya sala, wafuasi waliomba kufundishwa kusali. Je, kabla ya hapo hawakuwa na utaratibu, hawakuwa na namna ya kusali? Mpendwa msikilizaji, kadiri ya maandiko matakatifu, hawa aliwachagua Kristo Bwana walikuwa ni Wayahudi, na kadiri ya maisha ya Wayahudi daima walikuwa wanasali, walikuwa wanatolea muda wao. Maandiko matakatifu yanakiri, Mzaburi anasema mara saba kwa siku basi ninakuabudu, ninakutolea shukrani zangu na kutolea sala. Hivyo daima na wao walikuwa na utaratibu wa kusali, na wanapokwenda kwa Yesu wanamwambia, Bwana, utufundishe kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Katika hali hii walikwishaona kadiri ya utamaduni waliokuwa nao katika hali ya Uyahudi walivyokuwa wakisali, na sasa wanatamani kujifunza namna mpya ambayo huyu ambaye sasa amewaita, amewatoa katika hiyo hali ya kusali. Nikaosema wengine wanapenda kusali katika njia, yeye anafundisha sasa, njooni niwaoneshe namna njema ya kusali. Lakini kwa nini hasa walimuuliza na waliomba? Mama Kanisa anasema waliona akisali daima, kabla ya jambo lolote alisali akimwomba Mungu, na katika hali hiyo waliomba na wenyewe wafundishwe hiyo hali ya kumwomba Mungu katika kila wanalolifanya ili liweze kufanikiwa. Mbili, waliona kila mara nguvu na utakatifu wake ulibubujika katika hiyo hali ya sala. Hivyo wanatamani na wenyewe waweze kuwa na hali hiyo ya kujifungamanisha na Mungu. Hivyo katika hali hiyo wachote nguvu waweze kutimiza vema hayo yaliyo matakwa ya Mungu kwao katika kutimiza wajibu wa kila siku. Mpendwa msikilizaji, Kristo Bwana ana wajibu, lakini pia anawafundisha sala. Mnaposali semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Na kadiri ya sala hiyo yako maombi kadha wa kadha, lakini hasa hilo kwamba huyu mnayemuomba, huyu mnayemkimbilia ni Baba yenu. Mnaposali semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Ni kukiri kwamba yeye daima yuko kati yetu, tunayoyahitaji yale tunayo yahitaji katika kuendelea kuwa watu wake na zaidi sana kutimiza yale mapenzi yake, hakika tutayapata kwa njia hiyo. Hivyo mpendo, na sisi tusione haya, tusione aibu kuendelea kuomba, kujifunza namna njema ya kumwabudu Mungu, namna njema ya kusali. Katika sehemu ya pili, mtu anauliza muda sahihi wa kusali ni upi? Maandiko matakatifu yanatuambia, waraka kwa Tesalonike anasema, salini kila wakati na mkimshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo maisha yetu kila wakati ni sala, kila wakati ni muda wa sala, kwamba tunamshukuru Mungu kwa yote aliyotukirimia, na katika kushukuru ni kuomba tena, kushukuru ni kuthamini, kushukuru ni kujiweka katika hali ya kupatiwa tena. Kwa hiyo muda sahihi ni upi wa kusali? Tunasali kila wakati. Katekesi ya Mama Kanisa inatufundisha kwamba tusali kila wakati, lakini pale ambapo tumetingwa ndio muda wa kusali zaidi. Tukiwa tumetingwa kiroho na kimwili, hapo muda wa kusali zaidi. Kwa nini? Tutazame maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Ayubu, jinsi ambavyo alikuwa na mambo mengi, alikuwa na mali, alikuwa na watoto, mifugo na kadhalika. Basi maandiko matakatifu yanatusimulia na kutuonesha jinsi ambavyo kwa muda wa dakika chache haya yote yalipotea, yalitoweka, na Ayubu akabaki kama alivyo. Katika hali hii Ayubu alipatwa na ugonjwa wa ngozi, mapunye kila wakati, kila sehemu. Wanakuja katika hali hiyo wenzake, marafiki wanamwambia, sasa ndugu yetu Ayubu, hapa achana na huyo unayemwamini, twende tukupeleke. Yeye anakiri, anasema hata katika hali yangu hii mbovu bado ninaamini nitamuona Mungu hakimu mwenye haki. Yeye mtetezi wangu, mteteaji wangu yu hai. Hiyo katika hali hiyo ya kuwa katika hali ya misiba, hali ya magonjwa, ndipo tunapaswa kushikamana zaidi, kwani tukilegalega, mwovu Ibilisi yule ambaye anatuambia Petro halali asinzii, yeye anatafuta mawindo ili atuangushe. Mpendwa, hivyo muda sahihi wa kusali, sema tunasali kila wakati, lakini kwa namna pekee pale ambapo tumetingwa, tunaweza kuongeza hata tunapo katika furaha, tumkumbuke Mungu wetu kwa kila jambo. Labda swali lina mapana katika maana hii kwamba muda sahihi wa kusali ni upi? Kuna sala ambazo zimewekwa kadiri ya muda na wakati. Kwa mfano, kadiri ya ratiba yetu ya Radio Maria na Mama Kanisa, daima tunasali sala ya Malaika wa Bwana asubuhi, adhuhuri na jioni. Naona ni muda sahihi upi wa kusali. Hii sala imejipambanua na Mama Kanisa ametualika tusali hivyo. Lakini pia kuna saa za vipindi. Mara nyingi utaona katika parokia fulani fulani tayari wanasali sala hizo za vipindi katika maana ya breviari. Hizo zimepangwa, kuna muda wake kwamba sala hii inasaliwa asubuhi, hii inasaliwa Mchana. Hii inasaliwa jioni na usiku. Hivyo swali tumesema ni pana, inategemea mpendwa yeye alilenga wapi hasa, lakini kwa ujumla tunaalikwa kusali kila wakati na kila mahali, kwamba maisha yetu yanaanza kwa sala na kuamka asubuhi. Yamkini unakuwa uko kitandani, basi unaamka unajiandika ishara ya msalaba, unaanza na kushukuru Mungu kwa kunilinda usiku kucha. Ninakuomba siku yangu hii iwe njema, inipatie yale yaliyo mahitaji, na mimi niweze kukuabudu na kukutukuza vema. Tunaendelea na saa za asubuhi. Unaona muda upi sahihi wa kusali? Hapo tunakuwa na muda wa sala za asubuhi. Na mwisho tuseme kabla ya kazi, baada ya kazi ni muda sahihi wa kushukuru na kuomba kwamba tumeanza kazi yetu sasa, na tunapohitimisha tunamaliza kwa sala, kama ambavyo daima umesikia katika vipindi vyetu hapa, tunaanza tukijikabidhi katika sala, tunamwalika Mwenyezi Mungu awe mwanzo, lakini hata mwisho tunashukuru. Hivyo tunakiri, Mungu uwe mwanzo na mwisho wa yote tunayoyafanya. Na mwisho mwenzetu amesema, je, saa 9 alasiri ni muda mwafaka wa kusali? Basi kadiri ya mapokeo ya Mama Kanisa na maandiko matakatifu, Kristu Bwana ameangikwa msalabani, amekuwapo kwa masaa matatu, sema tangu adhuhuri mpaka saa 9, na ilipotimia saa 9 akakata roho. Hivyo inaitwa ni saa ya huruma ya Mungu, saa ambapo Mwenyezi Mungu alikubali kufa ili atukomboe. Hivyo na muda huo pia ni muda mzuri wa kutolea hayo yaliyo katika nafsi na maisha yetu, tukimshukuru aliyekubali kufa kwa ajili yetu, na sisi tunaomba udumifu wa kujitoa kuendelea kufungamana naye. Kwako mtangazaji wetu studio namba 1.
Ni kushukuru sana Padri kwa ufafanuzi huo. Nimepitia hapa ujumbe, wengi wanaendelea kushukuru kwa mafundisho haya ambayo umetoa kwa siku hii leo. Lakini hii hapa ya mwisho kabisa anasema, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Hongera sana baba kwa mafundisho haya mazuri. Umesema kwamba sala ni mazungumzo ya binadamu na Mungu. Kwa nini baadhi ya watu wanasali kwa sauti kubwa hata kufanya wengine washindwe kulala? Hajaniambia ni nani wala kutoka wapi. Naomba baba hii ya mwisho na kisha utafanya majumuisho ya kipindi chetu na tupate kutamatisha kwa siku hii ya leo. Karibu sana.
Asante mtangazaji wetu. Wewe mpendwa, sala hakika ni mawasiliano, ni mazungumzo, tunajimimina, tunajieleza kwake Mungu na milki ya mbinguni. Tunasema katika hali hiyo tunasali kwa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia kwa sababu ametupa viumbe wengine, malaika, lakini zaidi sana hao watakatifu ambao wameishi pamoja nasi hapa duniani na sasa wamemaliza ngwe yao, wamepewa taji kanisa la washindi. Basi tunaomba maombezi yao ili wao walio marafiki na yale Mwenyezi Mungu kwa karibu hivyo watuombee. Sababu zetu anauliza, inakuwaje baadhi wanasali sala kwa sauti ya juu mpaka wanawavuruga wengine katika hali hiyo? Mpendwa msikilizaji, kila mmoja katika hali hiyo, tumesema katika huo mfululizo wa haya ambayo tumeyatafakari katika hali ya kumwabudu Mungu, kuna namna ambavyo mtu anagusa, lakini tukumbuke Yesu mwenyewe ametahadharisha kwamba mnaposali msipayuke payuke, kwani wanafikiri baadhi kwa kuwa na wingi wa maneno ndipo wanapata hayo yaliyo maombi yao.
Hapana. Yesu anatuambia tusipayuke payuke. Unapokwenda katika sala, ingia katika chumba chako cha ndani, katika hali ipi? Yaani tutajikusanya, tunakuwa tuna utulivu, basi tunasali. Lakini katika hali hiyo turejelee maandiko matakatifu. Anasema walipokuwa wakisali wako gerezani, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 25 na kuendelea. Katika hali hiyo tunaona Paulo na Sila walikuwa wakisali na wakimsifu Mungu. Wakati mwingine tunaweza sema hiyo hali ya kumwabudu Mungu tukaweka hata wimbo. Hivyo yote haya tuyachukue katika ujumla wake. Yesu anatualika tusali katika hali ya unyenyekevu, na pengine alisema wanyamazishe hao, akawaambia hao wakinyamaza mawe yatazungumza, mawe yatatoa ushuhuda. Hivyo tusikae kimya, tusiogope kusali, kwamba wakati mwingine ninaposali katika hali hiyo jirani anaona anamuudhi, lakini yeye anapopiga mziki akafungulia mziki wa juu anaona ni sawa. Basi lazima tunaishi na watu tuone namna njema ya kufungamana nao. Na mwisho, kama ambavyo tumealikwa, muda si rafiki, tuseme kwa ujumla, sala zetu zilenge hasa wokovu. Anatuambia Yakobo katika waraka wake kwa watu wote kwamba yamkini wakati mwingine tunakosa, hatupati yale tunayoyaomba, ni kwa sababu tunaomba katika hali hiyo bila kuwa na moyo thabiti, moyo wa ibada. Nasema pia tunaomba hatupati ni kwa sababu tunaomba yale yaliyo nasema yasiyofaa kwa wokovu. Mtu anaomba, Mwenyezi Mungu, namwombea jirani yangu macho yake yageukie nyuma, kusudi iwe hiyo sala tutapiga magoti mwaka mzima, hakika hatutaweza kupata uzuri wa kile tunachokiomba. Hivyo anatuambia sala yetu ilenge wokovu. Basi tuombe roho ya sala na tuwa wanyenyekevu. Mungu anajibu maombi kwa muda na wakati. Basi mtangazaji wetu, tumalize kipindi tukimshukuru Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante Mungu Mwenyezi kwa wema na baraka zako. Naomba endelee kutulinda na kututegemeza, kwani bila wewe hatuwezi kitu. Tunatolea sala zetu tukiomba nguvu ya ndani ya kutimiza yaliyo mapenzi yako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni kushukuru sana Baba, ni kutakia wakati ulio mwema na maandalizi mazuri ya kipindi kijacho.
Asante sana, we uwe na majukumu mema.